Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Natumaini uko poa kabisa na unazidi kufurahia day yako hii hapa. Mimi nimekusogezea story kubwa sana ambayo sasa hivi naweza tu kukueleza kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, na sana sana tukimuongelea mkaka Harmonize, Konde Boy, Jeshi Music na ambaye ana lebo yake mjini. Mimi nataka nikusogezee vitu vikubwa ambavyo Harmonize ameweza kuvifanya kwa mwaka huu 2019. Mimi nakwambia tu kwamba tunaenda kumaliza mwaka na tunaenda kufahamu vitu ambavyo Harmonize ameweza kuvifanya katika mwaka 2019. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Harmonize ameweza kukifanya, kwanza kabisa Harmonize ameweza kuondoka kwenye lebo ya WCB, ndicho kitu kikubwa ambacho aliweza kukifanya kwa mwaka 2019, kikashangaza wengi sana. Na alivyotoka katika lebo nzima ambayo ilimlea na ikamkuza mpaka akatoka katika tete akafikia sehemu ambayo amefika, ni lebo nzima ya WCB Wasafi Classic Baby. Tunafahamu kabisa ni moja kati ya lebo ambayo ilimfanya Harmonize akatambulika kwa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, na watu pia wakazidi kumjua sana sana. Na kingine zaidi ambacho Harmonize alikuwa amekifanya na watu wakaona kama design fulani hivi mkaka Harmonize ama Konde Boy amezingua kwa mwaka huu 2019 ni kuondoka katika hiyo lebo ambayo ilimlelea kwa namna moja ama nyingine, mpaka baba mzima tunamzungumzia baba yake Nasibu Abduli, baba mzazi wa Diamond Platnumz, akamwambia kabisa Diamond Platnumz aachilie tu kwa sababu Harmonize imeshatokea ameondoka kwenye lebo nzima ya WCB, kwa sababu kipindi kile alikuwa anamtengeneza, alafu mtoto akishakuwa unamwacha atoke akatafute, kwa sababu yamkini mtoto ameona kabisa asiwe tena tegemezi kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana msanii Diamond Platnumz akawa amecool design fulani hivi, lakini kadri siku zinavyosogea ndivyo ambavyo msanii Harmonize anazidi kupata shavu, na pia vile vile Diamond Platnumz anavyoona Harmonize anazidi kutoboa kama design fulani hivi, anashindwa kujizuia na yanaibuka maneno mengi sana ambayo sisi bana tunashindwa kuelewa what is happening. Hatujamzoea mkaka Diamond Platnumz kuwa ni mkaka ambaye anakuwa analonga sana, lakini kama design fulani hivi siku hizi ameanza, hatujui je, ni watu wa karibu ambao wanamzunguka Diamond Platnumz ndo wanaleta maneno hayo au imekuwaje? Lakini mimi nikwambie tu ya kwamba pia kati ya kitu kingine cha pili ambacho Harmonize amekifanya kwa mwaka huu hapa ambao kimekuwa bonge ya surprise alafu ikawa ni konki, kitu kizito sana ambacho Harmonize amekifanya ni kuweza kumvisha pingu ya maisha baby mama wake, tunamzungumzia Sara, mwanamke ambaye kiukweli kwa namna moja ama nyingine amemsupport, amemsaidia sana mkaka Harmonize. Tunamzungumzia Sara Michelotti, ndivyo anavyojulikana hivyo mdada huyu hapa ambaye waliweza kufunga ndoa na ndoa hiyo ilikuwa ni ya kisiri kinoma noma, na hakuna mtu yoyote ambaye anatoka kwenye lebo ya WCB ambaye aliweza kukaribishwa. Na alivyofunguka kuhusiana na hilo hapo kuto kumkaribisha yoyote yule, Harmonize alisema kiukweli hataki kitu chochote kinachohusiana na WCB kuhojiwa, akimaanisha no comment kwa yale ambayo alikuwa anaulizwa. Kwa hiyo hakutaka kujibu vivyo ambavyo inatakiwa kujibu. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho ni kitu cha tatu Harmonize ambacho amekifanya kwenye 2019, Harmonize ameweza kusaini mkataba na kuingia masharti yote ambayo alikuwa anatakiwa kuyafanya kabla ya kuondoka katika lebo nzima ya WCB, na akaweza kurejesha fedha taslimu ambazo alihitajika kuzilipa kwa kuvunja mkataba wa WCB, na hilo kweli alifanikiwa. Na pia vile vile Harmonize, kitu kingine cha nne ambacho alikifanya ni kuendelea kusaini wasanii wengine wadogo wadogo katika lebo yake ya Konde Boy Worldwide Music ambayo kwa sasa hivi kiukweli inazidi kuhit kinoma noma na anazidi kufanya vitu ambavyo ni vya kitofauti zaidi. Mimi nikwambie tu ya kwamba Harmonize amefanya vitu vingi vingi sana vizuri ambavyo vinaonekana, na kama wewe hujaweza kuviona basi tazama tu kwa vile ambavyo vichache sasa hivi anaendelea kuvifanya, show ambazo Harmonize anazipiga na show ambazo amezifanya nje ya Tanzania. Pia vile vile Harmonize tunafahamu kabisa amefanya maajabu yake kwenye remix ya Kwangwaru akimsifia rais wa nchi ya TZ John Pombe Magufuli na sifa kedekede ambazo amezijaza kwenye mashairi ya wimbo ule remix, na pia vile vile ameweza kutoa maajabu ya Uno na maajabu ya kushoto kulia, bila kusahau Never Give Up ambayo ilikuwa ni moja kati ya bonge ya nyimbo ambayo kila mtu aliappreciate na kuona ubunifu wa Harmonize, ya kwamba kumbe Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye ana creativity kubwa sana, lakini watu walikuwa hawajaiona kwa namna moja ama nyingine, na ile nyimbo ndio iliwafanya watu wengi waamini kabisa ya kwamba Harmonize ana kila sababu ya kuondoka katika management ya WCB na kujimanage mwenyewe, kwa sababu alifanya kitu cha kitofauti na kitu kilionekana kabisa kwamba ana idea ambazo Akikaa mwenyewe akiunda management yake anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi, kuachilia kwamba watu wanasema ni kweli siku zote bana, mama atabaki kuwa mama na mtoto atabaki kuwa mtoto, wakimaanisha hivi Diamond Platnumz atabaki kuheshimika na Harmonize kwa sababu Harmonize amefundishwa vitu vingi na Diamond Platnumz, hatukatai kwa hilo, hapo ni kweli. Lakini pia vile vile nikueleze tu ya kwamba siku zote kile ambacho unakipanda ama mbegu ambayo unaipanda siku zote lazima ikupe matunda mazuri, na ndo kama hivyo ambavyo Diamond Platnumz anazidi kujivunia kwa namna moja ama nyingine. Hata kama ni kweli Harmonize ni moja kati ya mshindani wake mkubwa, lakini bado anajivunia kwa sababu ni mbegu ambayo yeye aliipanda na imemletea matunda kwa namna moja ama nyingine. Nikueleze tu ya kwamba moja kati ya bonge tena kubwa kuliko ambayo Harmonize alifanya na video ambayo ilikuwa ni kali kuliko zote ilikuwa ni ngoma ya Uno, ambayo pia iliingia kwenye matatizo fulani fulani katika YouTube, lakini kuachilia mbali management ilihandle kwa hilo hapo na Harmonize akaweza kuipata tena ngoma yake ya Uno. Hivyo ilikuwa ni ngoma nzuri sana na ilikuwa ni video kali kuliko video zote ambazo zimetrend kwa mwaka huu hapa 2019. Kiukweli Harmonize mpaka sasa hivi bado anazidi kujivunia kwa kile ambacho anakifanya na historia yake inazidi kuandikwa na kila mmoja akimsifia. Wapo wasanii wengi sana ambao wako so proud na Harmonize kwa kile ambacho anakifanya na wanazidi kuvutiwa zaidi kwa mambo ambayo Harmonize anazidi kuyafanya, creativity na vile ambavyo yeye anaamini kabisa kwamba kwenye kila hatua ya maisha kuna kuanguka na kuinuka tena, kujikunguza mavumbi na kugo ahead, na ndivyo ambavyo yeye anaamini. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo Harmonize ameyafanya kwa mwaka huu hapa: maajabu ya Uno, maajabu ya kushoto kulia, maajabu ya remix ya Kwangwaru, alafu pia vile vile kulikuwa kuna maajabu ya Never Give Up, alafu pia vile vile Harmonize amekuwa ni moja kati ya msanii mkubwa sana aliyekubalika na rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, akiendelea kumpa shavu na akitumbuiza katika matamasha mbalimbali ambayo yanahusisha serikali yetu ya TZ. Nikueleze tu ya kwamba kuna mengine mengi ambayo natamani kukusogezea, lakini hapo drop that comment of yours, uzungumze, utueleze. Je, umevutiwa na haya ambayo Harmonize ameyafanya na wewe unawish 2020 afanye nini? Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Harmonize anatarajia kuyafanya na amesema kabisa kwamba anatuandalia bonge ya ngoma ambayo tutafungia 2019. Wewe unatamani hiyo ngoma iweze kuachiwa siku gani? Je, ni leo ama kesho? Lakini tutegemee tu lolote kuanzia leo mpaka wiki ishe. Harmonize atakuwa ameachia ngoma kali tena balaa nzito kuliko. Ukiachilia mbali hayo maajabu ambayo Harmonize ameweza kuyafanya kwa mwaka 2019, kuna maajabu mengine ambayo kila mmoja alikuwa anatarajia Harmonize atafanya kitu cha kitofauti sana. Hapa tunazungumzia Fiesta. For the first time kabisa Harmonize kuingia kwenye tamasha la Fiesta na akaweza kutumbuiza Dar es Salaam, watu wakamkubali kinoma noma, lakini pia vile vile watu walitegemea kwamba maybe Harmonize asingefanya kitu cha kitofauti, lakini ili happen different kabisa ya kwamba Harmonize aliweza kutisha kinoma noma na akafanya vitu vya kitofauti zaidi, na watu waka appreciate kile ambacho Harmonize amekifanya, na watu wakakubali kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye kiukweli anajua kushawishi na anajua kuteka hisia za watu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu walimfurahia na kumpokea kuliko ilivyokuwa imetarajiwa. Na umati ambao Harmonize aliweza kukusanya ile siku ya Fiesta ambayo ilikuwa ni maadhimisho ya Fiesta, watu walizidi kufurahi sana na kusema kwamba Harmonize ni moja kati ya mshindani mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Kuachilia hayo hapo, pia kuna maajabu mengine ambayo Harmonize alizidi kuyafanya katika baadhi ya show ambazo alikuwa anaalikwa. Alifika Dubai, alifanya maajabu yake, alifika pia Morocco, alifanya maajabu yake, na pia vile vile Harmonize alienda kutumbuiza Shinyanga pia, ambayo ilikuwa ni show pia ya kibabe kinomanoma ambayo alifanya maajabu yake ambayo yalionekana na watu wa Shinyanga walishindwa kuzuia hisia zao na walishindwa kuzuia kuonyesha upendo hadharani, walijiachia kiukweli na kuonyesha upendo kwa mkaka Harmonize, jinsi ambavyo wanamkubali, jinsi ambavyo wanakubali kazi zake na ubunifu wake, na jinsi ambavyo walifika katika ile Karena Hotel wakishindwa kujizuia kumtafuta Harmonize japo tu waweze kumpa hai moja mbili tatu nini, na watu pia wakafurahia vile vile kuenjoy naye, kukaa naye, na alipiga show ambayo ilikuwa ni show ya kibabe kinoma noma, na watu wakaona maajabu ya Uno, kushoto kulia, Kwangwaru Remix na mambo mengine mengi ambayo Harmonize kiukweli anazidi kuyafanya 2019. Bila kusahau ya kwamba Harmonize alitangaza na kusema ya kwamba kuna Konde Boy mgawa. Hiyo ilikuwa ni kubwa kuliko, ilikuwa ni story ambayo kiukweli kila mmoja alifurahia kwa namna moja ama nyingine na kuona kabisa ya kwamba Harmonize hasahau kule alikotoka, hajasahau ya kwamba hata naye alikuwa ni miongoni mwa watoto wa mitaani na aliteseka kinomanoma, kutembea na kanda mbili, kuuza kahawa. Hivyo akakumbuka tu ya kwamba wapo na wengine ambao wako mtaani ambao wanatakiwa kuwajali kwa namna moja ama nyingine, hivyo akaamua Kuanzisha Konde Boy Mgawa ambayo ilikuwa inamsaidia na ilikuwa inasaidia watu wa mtaani, na hivyo akaendelea kutengeneza mawasiliano ama mahusiano mazuri kwenye jamii na upendo kazidi kukua. Huo ndio uzalendo bwana ambao watu wengi sana wanautarajia na tumeupata tu kwa msanii ambaye ni chipukizi, msanii ambaye ni mshindani mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Harmonize Konde Boy mwenye Konde Worldwide Music lebo yake na management yake nzima ikimsupport kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kuifuatilia Bongo Thesis day 1 mpaka sasa. Nikueleze tu ya kwamba ukidrop that comment of yours utakuwa umetisha zaidi, na pia vile vile usisahau kuzungumza ni kitu gani ambacho unataraji mwaka 2020 Harmonize aweze kukifanya ambacho kitatisha zaidi. Nikwambie tu ya kwamba hatuna la ziada. Kesho nao pia ni siku tutakudondoshea mastori matamu zaidi. Hayo ni moja tu kati ya mambo ambayo Harmonize ameyafanya kwenye 2019. Tusubirie 2020 itakuwa inatisha kinomanoma. Kesho nao pia ni siku, let's call it a day. Bye bye.